Sadakta Robinson Okenye, kama alivyosema, kwetu kama wanahabari letu ni jicho na kuitakia kila timu ushindi katika mashindano hayo ambayo yanaendelea hivi sasa ya shule za upili. Kumbuka ndio watakaoshamiri katika miaka ya usoni, miaka ijayo ni wachezaji ambao tutategemea katika mashindano mbalimbali ulimwenguni wakitia fora katika viwanja. Na tuingie moja kwa moja katika mdahalo wetu wa kwanza, mada yetu ya kwanza kuhusiana na mchezo wa chess. Kumbuka barabara zote zinaelekea Mombasa. Utaelezewa ni mahali gani wiki ijayo kuanzia weekend hii tarehe 16 mwezi Aprili hadi tarehe 23 kwa muda wa wiki nzima, mashindano ambayo pia yanatazamiwa kutia fora, manake wachezaji mashuhuri wa chess ulimwengu mzima watamiminika hapo ili kushuhudia na pia kujumuika kwa njia moja au nyingine katika mashindano hayo. Na kama nilivyokujulisha awali, ninao wageni kwenye studio kuhusiana na mchezo wa chess. Kwanza kabisa Bwana Philip Mwashe ambaye ni bingwa katika mashindano yaliyoandaliwa juzi katika eneo la Qatar. Alitia kibindoni shilingi 30,000, hajaniambia lakini najua. Ulipiwa na kikombe pia katika mashindano hayo?
Kabisa.
Kiko wapi mbona ukuja nacho?
Sasa sikuelezwa nitahitaji kuja nayo, lakini mkiangalia kwa mtandao mtaiona. Nashukuru niliweza kushinda huo mshindano.
Naam, tueleze kuhusiana na mashindano ya kimataifa ambayo yataandaliwa Mombasa, yataandaliwa wapi na kuanzia tarehe gani?
Kuna mashindano mawili tutakuwa nayo Mombasa yenye yatakuwa ya kimataifa. Moja ni Africa Zone 4.2 Under 16 Youth Team Championship. Haya ni mashindano ya watoto wenye rika ya chini ya miaka 16. Watakuwa wanacheza katika style ya team, yani nchi itakuwa inakuja na watoto wanne wanacheza kwa pamoja dhidi ya watoto wanne wa kutoka nchi zingine. Na zile nchi zenye zishakubali kuja ni kama Uganda, Tanzania, Somalia, Egypt na Kenya. Kenya tutawakilishwa na timu tano. Na tunatumai Kenya ndio itakuwa bingwa kwa mashindano haya.
Naam, Kenya itakuwa bingwa, lakini tumsikie Toma Mwai manake utakuwa kwenye kikosi cha Kenya, usituangushe. Dhidi ya Uganda amesema Somalia itakuwa pale na timu nyingine hasa kutoka kanda ya Afrika. Watarajia upinzani gani katika mashindano haya?
Kutoka Uganda kuna wapinzani wakali huko, na pia Kenya tunatumai tutafaulu kwa maana tunajua vizuri tumetayarisha wachezaji wetu vizuri sana.
Na juzi kulikuwa na uchaguzi, tuliona wakuu wengine wakiteuliwa kina Bwana Gilbert Wandera wakiwa viongozi wa mchezo wa chess kuhakikisha kuwa unasonga mbele. Unazungumziaje kuhusiana na ofisi mpya ambayo imekuja kuhusiana na chess? Je, ina uwezo wa kuisongesha mbele chess?
Ina uwezo. Ile kitu tutafanya ni wachezaji tupatie ofisi nafasi waweze kufanya kazi yao vizuri. Ndio tuweze kuona kama hii chess yetu najua nini in the next kama one year tutakuwa mahali pazuri.
Itakuwa mbali.
Tutakuwa mbali sana.
Tutakuwa tunatia fora katika mashindano ya kimataifa.
Tutakuwa tunatia fora. Ndio.
Mashindano umesema yataandaliwa katika eneo gani Mombasa?
Mashindano yote mawili yatakuwa katika Wild Waters Park Mombasa. Na yale mashindano ya pili nilikuwa nawaeleza ni Mombasa International Open Chess Tournament. Na hii itakuwa ya watu wote wenye wanapenda mchezo wa chess.
Wa chess.
Na uzuri wa chess, mtoto mdogo anaweza cheza na mtu mzima, mtu wa rika juu. Na tutaweza kuweka watu wote pamoja tupate bingwa wa Mombasa Open. Kila mwaka tunaandaa huu mshindano wa Mombasa Open, lakini mwaka huu itakuwa mwezi wa 4, mwezi wa Aprili.
Naam.
Wiki ijayo.
Na katika eneo la Mombasa, pengine wewe kama msimamizi na kiongozi wa mchezo wa chess katika eneo la Mombasa, Wakenya wamechukuliaje mchezo wa chess?
Wakenya wamefurahi sana, kwanza kabisa kwa sababu tumealika bingwa wa chess anaitwa Vishy Anand, Grandmaster Vishy Anand, mwenye ni shabiki, yani ni shangingi wa chess duniani.
Na ni mchezaji ambaye anafahamika sana. Naam.
Anafahamika sana. Na atakuja, yeye ndo atakuwa anapeana zawadi kwa washindi, na pia baada ya mchezo ataweza kufanya exhibition, yani ataweza kucheza watu 30 kwa pamoja. Hii ni aina ya kucheza kuonesha ile ustadi wake kwa mchezo wa chess.
Naam, nakumbuka mimi pia nilijaribu kufunzwa mchezo wa chess lakini mpaka sasa hivi bado naanza polepole, sijaushika vizuri.
Nitakufunza.
Washindi pengine wanatia kibindoni hela ama kuna mazuri gani kwa washindi?
Kuna hela chungu nzima. Kuna hela tumetofautisha zawadi katika kategori tofauti tofauti kulingana na ile ustadi wa uchezaji wako. Kuna wale wenye hali ya juu watapata 100,000 top prize, alafu kuna pia kiwango cha ladies, kuna juniors na kuna ile inaitwa open, pahali mtu wote anaweza cheza na wengine wote, na kila kiwango kina hela katika kiwango hicho.
Naam. Naam. Tom, uwepo wa mashindano kama haya pengine najua kama timu mpya ambayo imekuja itasaidia, maana katika manifesto yao walisema kuwa, wengine walisema kuwa watahakikisha kuwa kuna michezo na kuna mpangilio wa mashindano si katika Nairobi pekee bali katika maeneo mengi nchini Kenya. Je, ni jambo ambalo pengine unalichukuliaje kama mchezaji wa chess?
Ni jambo nalichukulia vizuri kwa maana tukiwa na mashindano kila sehemu zote za nchi, tutaweza kuweza kupata wachezaji wengine na tutakuza huu mchezo. Kwa maana huu mchezo si haujasifika sana nini duniani ukilinganisha na michezo ingine kama spoti, but najua siku za usoni tutakuwa mahali.
Na Philip umesema kuhusiana na Vishy Anand ambaye anakuja, pengine ujio wake watu wanatarajia lini, na baada ya hapo kuna kazi gani ambayo atafanya kabla hata kuelekea Mombasa kwa mashindano?
Kwanza Vishy Anand, ningependa kuongea juu yake. Ni stadi kwa huu mchezo wa chess, na atakuja kutupa hiyo mawaidha ili kukuza mchezo wa chess hapa Kenya. Katika mchezo wa Mombasa Open Chess, kila mwaka ule mwenye mshindi huwa anatoka Uganda. Ni mwaka mmoja tu, nafikiri ni 2014, ni Mkenya ndio alishinda. Kwa mwaka huu tunadhani Vishy Anand vile anakuja Kenya ataweza kutupa changamoto ili tuweze kukuza huu mchezo wa chess. Ataweza pia kuongea na watu wenye biashara kwa sababu yeye kwa masomo yake alisomea biashara mbali na uchezaji wake wa chess, na ataweza kupeana mawaidha kwa wanabiashara jinsi wanaweza kutumia yani strategy kwa biashara, strategy hata kwa maisha. Na hii itaandaliwa kwa mlo yenye itakuwa Panafric Hotel hapa Nairobi tarehe 21 Ijumaa ijao, Ijumaa wiki ijao, wiki ijao tarehe 21 kuanzia saa 1 jioni.
Ijumaa, wiki ijayo.
Na wenye wanataka kuja kwa huo mlo wanaweza enda kwa website yetu ya Mombasa Chess Club, ni mombasachess.club.
Mombasa Chess.club wale ambao naam.
Mombasachess.club. Hapo wataweza kuona, wataweza kupata tikiti ya kwenda kwa huo mlo, na pia hapo hapo wanaweza kufanya registration ya Mombasa Open, Mombasa International Open.
Unajua ukishataja mlo hapo.
Kuna mlo, lakini pia atapata mawaidha sana kwa sababu huu Vishy Anand ni study kwa chess na kwa mambo ya fikira nyingi na biashara.
Naam. Kibiashara pia naam.
Na Mombasa pia hatutawaacha mbali kwa sababu kutakuwa na mlo pia Mombasa, na Mombasa itakuwa hapo Wild Waters, itakuwa tarehe 23 pia jioni vile vile,
Hiyo itakuwa siku ya mwisho ya mashindano.
siku ya mwisho ndio.
Na kwa ujio wake pengine na kwa mashindano hayo unatarajia baada ya tarehe 23 kuwe kumebadilika kitu gani katika uongozi wa chess na pia katika mchezo wa chess nchini Kenya?
Katika uongozi wa chess vile Tom Amwai ashasema, nimefurahi kumekuwa na elections, yani tumepata watu wapya katika uongozi wa chess nchini, kwa sababu sasa tunataka kujaribu kukuza chess sana kwa vijana, kwa sababu vijana ndio wataweza kuwa washindi wa baadaye. Vishy Anand mwenye ni stadi wa chess India alikuwa grandmaster wa kwanza nchi ya India, Na baada ya kuwa Grandmaster, Grandmaster ni mstadi wa chess wa hali ya juu sana. Sasa alipata hiyo ushindi akiwa na miaka 18. Na kawaida chess watu wengi wenye anakuwa stadi huwa ni watu wa umri wa juu. Lakini yeye alipata akiwa mchanga. Na baada ya hapo India imeendelea sana kwa mchezo wa chess. Sasa wako na Grandmasters zaidi ya 40. Na natumai Kenya itaanza kuwa na Grandmasters hapa pia, tukianza kuzidisha watoto kujua mchezo wa chess.
Naam. Tom, umefikia kiwango gani? Grandmaster? Umefikia kiwango gani cha chess?
Sina title sahihi, but kwa chess mi pia na ustadi wangu.
Bila shaka.
Yeah, kwa sababu mi ni mkufunzi na bado mi ni mchezaji.
Kwa hiyo Grandmaster inakuja, iko karibu.
So inakuja, kuna wale na prepare mi mwenyewe.
Na mtazamaji, ni wageni ambao tuko nao ndani ya studio kuzungumza kuhusiana na mchezo wa chess na mashindano ya kimataifa ambayo yataandaliwa katika kaunti ya Mombasa kuanzia katika eneo la Wild Waters kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 23 mwezi huu wa Aprili. Kwa hiyo barabara zote zinaelekea katika eneo hilo la Wild Waters kuanzia tarehe 16 kwa mashindano, na pia utapata fursa ya kuona wachezaji mahiri wa mchezo wa chess katika eneo hilo ili kusaidia kukuza mchezo huo nchini Kenya. Shukran sana kwa wageni ambao wamekuja kwa studio kuzungumzia kwa upana na urefu kuhusiana na chess, Tom Amwai na pia bwana Philip Mwasha. Asanteni, asanteni sana. Hebu tuangalie mtazamaji kwa haraka haraka wale wachezaji ambao wanasherehekea siku ya kuzaliwa leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 2017. Tuangalie kwenye kiombo chetu wanaosherehekea siku ya kuzaliwa. Wa kwanza ni Ryan Bailey ambaye ni mwanariadha, alizaliwa katika nchi ya Marekani siku kama leo mwaka 1989. Ni mwanariadha wa mbio fupi na katika wanariadha bora 10 nchini Marekani yumo, manake amewahi shamiri. Alianza kushiriki riadha za mbio fupi akiwa katika shule ya upili na akaweza kushamiri na kuweza kuiwakilisha nchi ya Marekani katika Olimpiki ya mwaka 2012 kule London nchini Uingereza, ambapo katika fainali aliweza kushindwa kumaliza katika nafasi ya 5, lakini aliweka muda bora wa sekunde 9.88. Mwingine amezaliwa siku kama leo ni Claudio Bravo, alizaliwa katika nchi ya Chile siku kama leo mwaka 1983. Bravo ni mlinda lango ambaye hivi sasa anachezea klabu ya Manchester City nchini Uingereza. Alianza kuchezea klabu ya Real Sociedad kabla ya kujiunga na klabu ya Barcelona kati ya mwaka 2014 hadi mwaka 2016 aliposajiliwa na klabu ya Man City kwa kima cha pauni milioni 17. Hivi sasa amechukua pahala palipokuwa na mlinda lango Joe Hart ambaye alihama kwenda Serie A kule Italia. Mwingine amezaliwa siku kama leo, mnamfahamu sana, ni Carlos Puyol ambaye alikuwa miongoni mwa walinzi na naweza sema nahodha bora katika soka katika klabu ya Barcelona. Alizaliwa katika nchi ya Barcelona, nchi ya Uhispania kumradhi, siku kama leo mwaka 1978. Carlos Puyol ameweza kuiwakilisha Barcelona mara 593 na pia kuweza kuiwakilisha timu ya taifa ya Uhispania zaidi ya mara 100 akiwa nahodha kuwasaidia kushinda Euro mwaka 2008 na pia kombe la dunia mwaka 2010 nchini Afrika Kusini.